Tunakushukuru Yesu wangu, tunakuabudu, tunakupenda, tunakuinua, tunasema wewe ni Jehova, wewe ni Mungu mwema, wewe ni mfalme wa wafalme, hakuna kama wewe Yesu wangu. Ninalitukuza jina lako, ninasema unastahili utukufu na heshima zikurudie wewe, hakuna aliye mkuu kama wewe.
Hakuna kulinganisha na wewe Baba yangu, hakuna kulinganisha na wewe Jehova. Tunakuinua jina lako, tunaabudu jina lako, tunaheshimu kwa maana hakuna mwingine kama wewe. Hulinganishi na Jehova, hulinganishi na chochote. Wewe ni simba ya kabila la Yuda Jehova, hakuna kulinganisha na wewe Jehova. Wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio tegemeo letu. Asante kwa maana wewe ni Mungu. Asante kwa maana hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa maana hakuna kulinganisha na wewe Jehova. Tunakuabudu, tunakuheshimu siku ya leo, tunakutukuza Jehova, tunakutukuza Mungu wa Israeli. Hakuna mwingine kama wewe Jehova, hakuna kufananishwa na wewe Baba yangu, hakuna mwingine kama wewe Jehova.
Tumaini sina, cha kutumaini sina
Tunakuheshimu siku ya leo, tunakutukuza Shaddai.
cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu.
Asante Baba yangu, wewe ni Mungu, Baba yangu. Asante Baba yangu, asante Baba yangu,
Nasema cha kutumaini sina,
ila damu yake
nasema sina wema,
sina wema wa kutosha, dhambi zangu
Yesu, sina wema. Ninasema cha kutumaini sina,
ila damu yake
nasema sina wema,
wema wa kutosha, dhambi zangu
sina wema, nasema cha kutumaini sina,
ila damu yake
nasema sina wema,
sina wema wa
nasema sina wema,
dhambi zangu
nasema cha kutumaini sina,
ila damu yake
nasema sina wema,
sina wema wa
nasema sina wema,
dhambi zangu
nasema ni kwako Yesu nasimama.
ndiye mwamba
Nasema Yesu ni mwamba,
ndiye mwamba
nasema Yesu ni mwamba,
ndiye mwamba
nasema ni kwako Yesu nasimama.
ndiye mwamba
Nasema ndiye mwamba,
mwamba
nasema Yesu ni mwamba,
ndiye mwamba
nasema haleluya, haleluya.
haleluya,
Nasema haleluya,
haleluya,
haleluya, Yesu.
haleluya.
Nasema damu yako na sadaka.
Nategemea
Nasema yote chini ya
yote chini ya Mwokozi
yote chini ya kisha nasema sema damu yako na sadaka.
nategemea
Nasema yote chini ya kisha,
chini
Yesu yote chini ya kisha.
Mwokozi
Sema ni kwako Yesu nasimama.
ndiye mwamba ni
Yesu ni mwamba,
ndiye mwamba ni
nasema Yesu ni mwamba,
ndiye mwamba
nasema ni kwako Nishike mkono Bwana.
Nishike
Nishike mkono Bwana.
Nishike mkono.
Unaweza.
Nishike mkono.
Unaweza.
Nishike
Usiniache Bwana.
Usiniache Bwana,
Nasema mimi siwezi Bwana.
Mimi siwezi,
Nasema tembea nami Bwana.
Tembea nami, tembea nami Bwana,
Tembea nami.
tembea nami.
Jina lako Bwana linainuliwa, jina lako Bwana linatukuzwa, jina lako Bwana limeheshimiwa, mfalme wa ajabu. Wote ambao wamelemewa na mizigo mizito, Mungu wa Israeli, wamekuja kwako Jehova Nisi, ili mfalme wa ajabu kaweze Bwana kuwapumzisha. Wewe ni mfalme, wewe ni tumaini, wewe ni tegemeo. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ni wewe Bwana ambao unatosha, ni wewe Jehova ambao unaokoa, wewe ni mfalme ambao unalinda, wewe ni Mungu ambao unatunza, wewe ni mfalme ambao unaheshimiwa. Jina lako Bwana ni jina la amani, jina lako Bwana ni jina la kupewa sifa, jina lako Bwana ni jina la kuabudiwa. Jehova, tumevunjika mbele zako, tumenyenyekea, tunajua kwamba Bwana wewe ni Mungu ambao unatosha, wewe ni Mungu ambao unaokoa, wewe ni Mungu ambao unasimamisha, wewe ni Mungu ambao unajenga, wewe ni Mungu ambao unaponya, wewe ni Mungu ambao unatenda mambo makubwa. Jina lako Bwana linastahili Bwana sifa, jina lako Bwana linastahili kuheshimiwa, jina lako Bwana linastahili Bwana kupewa sifa. Hakuna kama wewe Bwana, ni wewe mfalme wa ajabu, ni wewe Mungu mwenye uwezo, ni wewe Mungu mwenye mamlaka. Uinuliwe ndani ya mioyo zetu, uinuliwe ndani ya maisha yetu Bwana, uinuliwe ndani mwa akili zetu, ewe Elshadai. Asante ni kwa sababu ya ulinzi wako Jehova, asante maana umetuleta, asante maana wewe ni Mungu wa ajabu. Asante maana umetuhifadhi, asante maana umetutia nguvu. Tumekuja mbele zako Bwana ni kwa ajili ya kusema asante, ni kwa yote ambayo umetenda ndani ya mioyo zetu, yote ambayo umetenda ndani ya maisha yetu, yote ambayo umetutendea Mungu wa Israeli. Tuko mbele zako ni kwa ajili ya kusema asante. Asante maana umetuhifadhi, asante maana umetutia nguvu, asante maana umetusimamisha, asante maana umetujenga, asante maana umetuokoa.
Wamama kwa wazee, mfalme wa ajabu, wamevunjika, wamenyenyekea, wanajua kwamba Bwana wewe ni Mungu ambao unastahili. Jina lako liinuliwe Jehova, jina lako Bwana lipewe sifa, jina lako Bwana liabudiwe, maana hakuna mwingine kama wewe. Hakika wewe unatosha. Jina lako Bwana ni jina la amani, jina lako Bwana ni jina la upendo. Asante ni kwa sababu ya nguvu zako, asante ni kwa sababu ya neema yako, asante ni kwa sababu ya wakati huu Bwana ambao umeandaa siku ya leo. Asante Mungu wa Israeli, uinuliwe ndani ya mioyo zetu, uinuliwe ndani ya maisha yetu Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tuko mahali hapa Jehova ni kwa ajili ya uwezo wako. Asante Yesu, asante Mungu wa Israeli, asante Mfalme. Acha tuamini na tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu, Baba, tumevunjika mbele zako, tumenyenyekea. Tunajua kwamba Bwana wewe ni Mungu ambao unastahili ndani ya maisha yetu. Wewe ni Mungu ambao unaokoa watu wako Bwana. Wewe ni Mungu ambao unatutembelea wakati huu Jehova. Naomba ya kwamba Bwana unapoponya watu wengine Mfalme, naomba ya kwamba Bwana uponye mioyo zetu. Unapoponya wagonjwa Mfalme wa ajabu, naomba ya kwamba Bwana uponye kanisa letu Mfalme. Tuko mahali hapa Mfalme ni kwa sababu tunakuhitaji, ya kwamba Bwana unapotenda miujiza mahali pengine, hapa unatembea ukitenda miujiza. Unapookoa Mungu wa amani, tunaomba ya kwamba Bwana unatembea ukiokoa. Uinuliwe Jehova na utukuzwe. Wakati huu Bwana ni wakati wa kusikia neno lako. Naomba ya kwamba Bwana mtumishi wako anaposimama mbele zako ni kwa ajili ya kutoa neno, unasimama pamoja naye, unamtia nguvu Mungu wa Israeli, unamsimamisha na kumjenga mara ingine Jehova. Hata nasi mfalme wa ajabu nafungua masikio yetu ya ndani, ili mfalme wa ajabu neno lako Bwana linaposhuka ndani ya mioyo zetu Baba, linakuwa neno la baraka. Asante maana litaponya mioyo zetu, litaponya akili zetu, litaponya miili zetu. Asante maana wewe unaweza. Navunja kila aina ya mbinu zote za giza, nakataa mamlaka yote Bwana ya shetani, katika jina la Yesu Kristo Bwana zinashindwa. Baba, unaachilia uwezo wako, unaachilia neema yako Bwana, unaachilia amani yako Mfalme, unaachilia Roho wako Mtakatifu. Asante maana wewe unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Simame kwa miguu yetu. Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 10. Kitabu cha Hagai, Hagai. Hagai. Ile kwanza Hagai kwa manabii wa Mungu,
Mlango wa
sura ya kwanza mpaka 10, mstari wa kwanza mpaka 10.
Kitabu ni Hagai 1 kuanzia mstari wa kwanza hadi 10 inasema hivi: Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, Je, huu ndio wakati wa nyinyi Kaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. 6. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuitia katika mfuko uliotoboka toboka. 7. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkalete miti, mkajenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. 9. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache, tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo nyinyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Amen.
Kama una Biblia utaangalia verse 10. Hebu rudia kusoma kwa sauti verse 10.
Mstari wa 10 unasema, basi kwa ajili yenu. Mstari wa 10 unasema hivi, basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Amen.
Naweza kaa chini. Siri ya kufungua mbingu.
Unataka kuweka, unaweza endelea. Sawa. Oh, sikuwa nimeshika hiyo.
Kuna siri moja ambao